Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naweza kusema hii ni kama moto ambayo iko nyuma ya kichwa changu kila siku za maisha yangu kwa miaka kama 7 sasa hivi. Na naamini hii ndio ambayo imenifanya mpaka nimekutana na nyie siku ya leo. Mimi naitwa Wakonta Kapunda, ni binti wa Kitanzania. Sikuzaliwa hivi. Miaka 6 iliyopita nilipata ajali ya gari ambayo ilisababisha nika paralyze, na diagnosis yangu iliandikwa kwamba nina kovu kwenye uti wa mgongo. Mpaka sasa hivi inasemekana kwamba tiba ya moja kwa moja ya ku rectify hiyo sehemu kupona kabisa bado haipo. Kwa hiyo tunategemea mazoezi na kula vizuri na positivity ndio kitu ambacho tunashauriwa kukifanya, na hopefully kitaleta matokeo chanya someday. Anyways, hichi sio kitu ambacho nimekuja kukiongelea siku ya leo. Kitu ambacho nataka kushare na nyie kwa siku ya leo ni kuhusiana na utofauti. It's okay to be different. Hakuna shida yoyote ukiwa tofauti. Ulemavu ni kitu ambacho kipo kinazungumziwa, na harakati zinatuambia kwamba kuwa mlemavu ni kitu cha kawaida na tunatakiwa tukichukulie kawaida. Ni kweli na naamini ni hivyo, na wana mistari ambao wanasimamia kutetea hoja hii. Ukweli tunaujua, ukiwa na ulemavu hauko kawaida, kuna tofauti fulani ambayo unayo. Hichi ni kitu ambacho kipo na wote tunakijua, na hata mlemavu na ambaye sio mlemavu anakubali kwamba kuna utofauti. Lakini mimi nipo kusema kwamba hata kama uko tofauti hakuna shida. It's okay to be different. Na hakuna shida kwa sababu kwanza kuwa tofauti sio kitu kibaya. Mimi ninaweza nikatestify hii. Na kwanza naomba niwapongeze wote ambao mko hapa kwa sababu believe me, nyie mko tofauti. Mimi najifahamu. Let's say miaka 6 iliyopita, au tuseme ningekuwa chuo sasa hivi, ikatokea kuna semina ya nguvu ya mwanamke sehemu, nisingeenda. Nisingekuja on a weekend like this niende kwenye semina kusikiliza nguvu ya mwanamke. Najua nisingeenda. Kwa hiyo nyie mko tofauti na nitawaambia kwa nini ni kitu kizuri. Kuwa tofauti kwanza kuna kuweka kwenye kikundi cha washindi. You are, yani uko mostly likely kusucceed kwenye chochote unachokifanya kwa sababu uko tofauti. Hata tukiangalia watu ambao wamevumbua vitu, watu ambao wameanzisha vitu, watu ambao wanafanya biashara ambazo zina solve matatizo ya dunia, wako tofauti, hawako sawa. Wengi wanaonekana huwa ni vichaa, wanaonekana ni wale ambao hawana akili darasani. Wao ndio wanaokuja kusolve matatizo ya dunia, matatizo ya jamii zote. Kwa hiyo kuwa tofauti sio jambo baya. Pia kuwa tofauti kuna kufanya unapata nafasi ya kukutana na watu unique. Rafiki zako hawatakuwa watu wa kawaida kama wewe, watakuwa watu special na watu unique. Kwa hiyo nazidi kusisitiza kwamba kuwa tofauti ni kitu kizuri na wala kisikushushe hali yako kwa namna yoyote. Tuko wanawake mbalimbali, uko unajua kila mtu ana story ya maisha yake. Kuna mtu ambaye hakufanikiwa kwenda shule, kuna mtu ambaye alifeli, huyo haingii kwenye kundi la majority. Watu 100 wataenda form 1, yeye atabaki.
Watu 50 wataingia chuo, yeye atabaki. Tayari yuko tofauti. Na kuna wanawake ambao labda ulipata ujauzito kipindi ambacho haukuwa tayari kuwa mjamzito, au mumeo alikuacha kipindi ambao ulikuwa hujajiandaa kujitegemea. Kuna situation nyingi sana ambazo zinaweza kukufanya mwanamke ukajiona kwamba hauko sawa tena, ukajiona kwamba umepungukiwa na sasa imefika mwisho wako. Nataka nisisitize tena na tena, kuwa tofauti sio kubaya. It's okay to be different, kwa sababu ukiwa tofauti uko na chance kubwa sana ya kuwa successful. Kuwa tofauti kuna kufanya unakutana na vitu tofauti pia. Kuwa tofauti kuna kufanya kwanza unakuwa attractive in a way. Unajua watu huwa wanavutiwa na kitu ambacho hawakielewi very much, na watu ambao wako tofauti ndio watu ambao mtu ambaye anakuwa curious kujua amewezaje. Dada Sanga hapa ametuelezea jinsi historia yake ya shule ilivyokuwa. Unajua utataka kujua zaidi. Unaonekana ni mdogo, umetokea Mbeya, mimi labda pia nimetokea Mbeya, mimi pia nimetokea familia duni, lakini sijioni nikiweza kufanya kitu ambacho umekifanya wewe. Kwa hiyo kuwa tofauti kuna kufanya unakuwa very attractive na unakuwa mtu wa hamasa, mtu ambaye unaweza kuhamasisha. So wapendwa wanawake wenzangu ambao wote mko humu, ambaye unajiona uko tofauti au uko left behind au haufit kwenye society yako. Unajua dunia ya sasa inavyoenda, utandawazi na mitandao inafanya kila siku inabidi ukimbizane ili kufit in, inabidi ukimbizane. Leo imetoka kitu kipya, oh, inabidi nipambane nikipate. Hujamaliza kukipata kimekuja kingine. Kwa hiyo ni the rest haishi. Kwa hiyo bila kukubaliana na who you are, utaishia kufata nyuma, kufata kuwa ni kama ni mkia, unafata kila kitu. So kitu kikubwa ambacho mimi huwa nakiamini ni kwamba ukikubaliana na kwamba kuwa tofauti sio kitu kibaya, kitakusaidia uweze kujikubali. Ukishajikubali itakusaidia utaweza kuishi wewe kama wewe, the real you. Hauta pretend, hautaishi maisha fake, hautajilazimisha kufit in kwenye sehemu ambayo si ya kwako. Utakuwa wewe kama wewe, na ukiwa hivyo, it's the only time utaweza kufikia potentiality yako. Na pia napenda kushare na nyie kuhusiana na swala la uvumilivu. Mimi pia ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara wa mtandaoni. Mimi ni reseller. Nauza vitu eBay, nauza vitu Amazon, nauza vitu kwenye shopping mall yangu ambayo iko Instagram kwa sasa hivi, inaitwa Kennedy Shopping Mall, ambayo probably January itakuwa ni a system, a website ambayo itakuwa available kwenye simu na kwenye kompyuta. Mimi nimeanza biashara yangu nikiwa nyumbani na simu yangu na vocha, bila mtaji wowote kabisa. Mtandaoni sasa hivi kuna kila resources. Mtandaoni kuna vitu vizuri, vibaya na pia vitu vizuri vipo. Ni wewe kuamua unatafuta nini. Kupitia mtandao mimi nimejifunza jinsi unaweza ukauza vitu mtandaoni bila kuwa na product, bila kuwa na duka, bila kuwa na mtaji. Unaweza uka access hata gari la milioni 100 Likawa la kwako na ukaliuza kwa milioni 150 sehemu fulani, bila kulishika, bila kuwa nalo, bila kujua chochote kuhusu magari, ukafanya na ukapata kabisa income. So mimi nilianza kufanya mwaka jana na haikuenda kama inavyoonyeshwa kwenye data kwamba all you have to do ni access AliExpress, access Amazon, nunua kitu AliExpress, peleka Amazon. Ukishajua niche yako inakuwa rahisi, unapata wateja. Inaonyesha hivyo, ukisoma bloggers na nini utaona kwamba vitu ni rahisi, lakini haiko rahisi. So mimi nikaanza taratibu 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 mpaka baadaye nikaanza kuona kweli hii kitu ipo, yaani kweli inawezekana. Na nimefanya kwa sasa mwaka, na kikubwa ni kwamba hatupasi kukata tamaa, hata kama unaonyesha kwamba hicho unachokifanya hakina mwanga au hakina mwelekeo wowote. Haupasi kukata tamaa kama unaiamini ndoto yako, kama umeifanyia investigation, unaisoma kila siku. Hatupasi kukata tamaa, kila kitu kinawezekana. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi unajua hicho kitu, haijalishi hujui, ili mradi ni kwamba umedhamiria unataka kukifanya na una invest muda wako hapo, ni lazima kitafanikiwa tu. Mwaka 2012 wakati wa ajali, nakumbuka nilipewa chances 8, 8% ya kupona. Wazazi wangu waliambiwa acheni kusumbuka, huyu hawezi kupona, mnapoteza hela zenu bure, msisumbuke, just subirini, hawezi kupona. Miaka 5 baadaye, madaktari zangu, nikienda hospitali, madaktari wananiita pembeni, wanaita wanafunzi wao walioko pale, wanawaambia naomba mkae na huyu dada, ongeeni naye awaambie amefanya nini hadi sasa hivi yuko hivi na ana mafanikio haya, mtumie kwenda kufundisha wenzenu. So hatupaswi kukata tamaa, na hichi kinanipeleka kwenye pointi yangu ya mwisho ya kujitoa kwenye statistics. Kila sehemu kuna takwimu kila sehemu unaambiwa takwimu zinaonyesha kwamba bla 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 bla. Hospitali pale ananiambia takwimu zinaonyesha kwamba watu ambao wameumia C3 C4 hawaponi, wakipona wanakaa miezi kadhaa, then bla bla bla. Yaani kila utakakoenda watakupa takwimu zao ambazo ukizisikiliza ziko proven, yani ziko ni za kweli. Watu wenye PhD wamefuatilia hii kwa miaka mingi, wametengenezea vitabu na ni kweli. So kitu ambacho pekee ambacho kimenifanya hadi niko hapa, mimi nilijitoa kwenye takwimu. Nakumbuka daktari alikuja pale hospitali, wakanielezea vitu vyao hivyo, jinsi gani ilivyo ngumu kumponyesha mtu ambaye ana spinal cord, hasa hasa akiwa Afrika, sasa kwenye hospitali yenye mgomo. Mi naelewa, nikamuelewa, nikasema ni kweli inaonekana ni ngumu, lakini sawa, mimi sasa nifanyeje? Lakini yani haihusiani na mimi hiyo. And kama muujiza ni kweli nikawa nimetoka kwenye ile takwimu. Wenzangu kwa kama navyosema takwimu huwa ni za kweli na ukikubaliana nazo kweli zinakuchukua. Sitaki kumaanisha kwamba wale ambao Kwa bahati mbaya walipoteza maisha, ni kwamba walikubaliana na chochote? Hapana, simaanishi hicho kwa namna yoyote. Ninachomaanisha ni kwamba kweli takwimu zinazoonyeshwa na watu wenye PhD huwa ni za kweli. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kuplay part yetu sisi mmoja mmoja. Tusikubaliane na takwimu kwamba inasemekana kwamba wanaume wana chances kubwa sana za kuajiriwa sijui kwenye ofisi fulani kuliko wanawake kwa sababu wanawake bla bla bla. Unajitoa kwenye takwimu, unasema sawa, wanawake wako kwenye hilo kundi except mimi. Nimefurahi sana kupata heshima hii ya kukutana na wanawake walio tofauti, wanawake special. Naamini mimi kila mtu ambaye nakutana naye ni special, ni unique. Sikutani na watu wa kawaida. Na miaka karibu 7 sasa sikutani na watu wa kawaida. Rafiki zangu sio wa kawaida, ndugu zangu ambao niko nao mpaka sasa hivi sio wa kawaida. Kila ninayekutana naye sio wa kawaida. Nafurahi sana kukutana na nyie siku ya leo. Napenda kuambia kwamba it's okay to be different. Asanteni sana.